Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inatoka kwake meneja wa mtu mzima Diamond Platnumz. Namzungumzia meneja ambaye anakwenda kwa jina la BABATALE, moja kati ya mameneja malejendari hapa Bongo ambao wameanza kuwasimamia wasanii wengi sana tokea Mr Nice mpaka leo hii anamsimamia Diamond Platnumz. Sasa BABATALE bwana ametoboa siri kuhusiana na ngoma hii hapa ya ZUWENA, moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana sasa hivi katika game ya Bongo Flava, kutokana na kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana ameitendea haki ngoma, kaitendea haki tena, hususan katika swala zima la mashairi na pia vile vile ni kwamba katika swala zima la video ambayo imesimamiwa na director Ivan, ni moja kati ya video bora sana sasa hivi iliyotoka ndani ya Februari hii hapa mwaka huu 2023. Sasa katika ngoma hii hapa ya ZUWENA bwana, ni kwamba baada ya video kutoka, watu wengi sana wamevutiwa nayo zaidi kutokana na maudhui ambayo yameonyeshwa mule ndani. Yaani humu ndani bwana Diamond hajajisifia, humu ndani Diamond hajaimba mapiano, humu ndani Diamond hajaimba mapenzi wala pombe. Humu ndani bwana ameimba vitu ambavyo kweli vinatokea katika jamii ya kawaida na kwa watu wa kawaida kabisa hapa hapa Bongo, yani mambo fulani hivi ya ulisi, watu wakisharisishwa zile mali kwa vile wajizitolea jasho, ni mali tu za kulisi, huwaga wanapenda sana kutumbua na kuzitumia ndivyo sivyo. Hivyo ndivyo maudhui ya wimbo huu hapa wa ZUWENA jinsi ulivyo. Lakini kwa mujibu wa hii ngoma sasa, ni kwamba BABATALE ameelezea kwamba ngoma hii imetungwa lini na kwa nini imekuja kutoka hivi karibuni, imetoka siku hizi mbili tatu zilizopita na mpaka sasa hivi watu wameipenda. Sasa huwezi amini ni kwamba hii track bwana imetungwa na Diamond Platnumz muda sana, yani long time ago, haijatungwa leo jana wala juzi, ni zaidi ya miaka 4 iliyopita ngoma hii ilishatungwa ikarekodiwa na vitu vingine kama hivyo, ila video imekuja kushutiwa juzi tu ndo ikatoka. Sasa hii ni ngoma ambayo imetungwa almost miaka 4 iliyopita. Sasa just imagine kwamba ngoma imetungwa miaka 4 iliyopita imekuja kuachiwa leo na bado imekuwa hit. Ni jinsi gani kwamba ngoma hii ilikuwa haipitwi na wakati kutokana na jinsi jamaa alivyoandika humo ndani. Sasa nataka nikuelezee. BABATALE mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameelezea kwamba kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na ngoma hii hapa ya ZUWENA kutoka kwake Diamond Platnumz Chibu Day Chibu Day. BABATALE amesema kwamba kitu kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo wa ZUWENA ni kwamba wimbo huu umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Yani mimi na mwenzangu Mkubwa Fela TMK Sallam SK tumeusikiliza huu wimbo mpaka tukaukatia tamaa kuwa utatoka. Yani hapa amesema, hapa amewataja wakina Mkubwa Fela na Sallam SK. Mkubwa Fela pia ni meneja wa Diamond Platnumz na Sallam SK nadhani tunafahamu huyu ndiye international manager, manager ambaye anazungumza kizungu pale Wasafi. Yani huyu ni international manager wa Diamond Platnumz. Amesema kwamba hii ngoma bwana tumeisikiliza takriban miaka 4 iliyopita hii ngoma ilivyotungwa mpaka tukaikatia tamaa kwamba itatoka, kwamba haitotoka. Okay, akaendelea hapa BABATALE akaendelea kusema kwamba niliwahi kumtafuta Lamata awe director wa huu wimbo. Unasikia mambo hayo. Lamata ni yule bidada ambaye ana direct ile series ambayo inaonyeshwa DSTV ambayo inakwenda kwa jina la Jua Kali. Umeona jinsi gani walivyokuwa wako serious na hii ngoma. Yaani akasema kwamba alishawahi kumtafuta Lamata ili awaelekeze jinsi ya kushuti huu wimbo. Akaendelea kwamba nilimtafuta Lamata awe director wa huu wimbo na alikuwa tayari. Umeelewa mambo hayo? Yaani Lamata ndo alitakiwa aje kuwa director wa hii project ya wimbo huu wa ZUWENA. Umeona eh? Yaani kwa jinsi ubora wa Lamata. Lamata tunafahamu kwamba ni moja kati ya madirector bora sana hapa Bongo na series zake zina trend sana kama ile Jua Kali. Tunaona anapiga sana ma drone shot ya kufa mtu, mi movie, yani mi shots ya kibabe. Kwa sababu kama umeangalia kuna baadhi ya episode walienda kushuti mpaka Nigeria, South Africa, Kenya na mpaka kuna shot walienda kushuti Serengeti kule kwenye yale mabaluni yale mbugani na nini na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba Lamata alikuwa tayari, tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, yani Diamond ndo alikuwa tatizo. Sasa alikuwa bado hayuko tayari kushuti hiyo video. Akasema kwamba alidai muda wa huu wimbo kutoka bado. Unaona? Miaka 4 huko akina BABATALE Salam pamoja na Babu na Mzee na Fela walikuwa wanataka hii ngoma itoke, lakini mwenyewe Diamond akasema kwamba muda wa kuachia hii ngoma bado. Diamond mtata kweli kweli, ameanzisha ndombolo huko katika management kwa muda wa miaka kadhaa mpaka sasa hivi ulivyokuja kutoka. BABATALE akaendelea kuelezea story hiyo akasema kwamba na ikiwa tayari nitakwambia bosi, basi mwezi mmoja nyuma nikamwambia huu ndio mwaka wa ZUWENA kutoka. Na nitaidirect mimi mwenyewe. Niliogopa kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani. So ni kweli.
Utafika kule tunapotaka ufike? Ameuliza hivyo kwamba yani huyu Babu Tale alikuwa anaogopa kwamba wimbo huu wa ZUWENA umekaa sana ndani, akahisi kama vile utapitwa na wakati, kwa hiyo akawa na wasiwasi kwamba je, utafika kule ambapo tunataka ufike? Ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika, kuna cha kujifunza hapa. Ameandika hivyo Babu Tale kwamba mpaka yeye mwenyewe kwa jinsi wimbo huu ulivyokaa sana ndani ni kwamba mpaka akawa na wasiwasi kwamba ana wasiwasi wimbo huu kweli utafika kule ambapo anataka ufike. Alikuwa anauliza hivyo. Huyu hapa ni Babu Tale. Naam, so hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Sasa baada ya hapo ni kwamba amesema kwamba kuna kitu cha kujifunza hapa. Kizuri ni kizuri tu, hata ukifunike na gunia. Amemaanisha hivyo Babu Tale. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba kitu cha kujifunza hapo ni kwamba kizuri ni kizuri tu, hata ukifunike na gunia. Akaendelea kwamba niwaibie siri, bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 iliyopita. Naamini zitakapotoka zitakuwa ni nzuri pia. Hashtag ZUWENA ya Diamond Platnumz, link kwa bio ya Mr Simba. So huo ndo ujumbe ambao ameuweka Babu Tale. Hicho ndo kitu ambacho ulikuwa ukifahamu bila shaka mtazamaji wa Drama TV, na niko hapa kwa ajili ya kukusanua, kukujuza kwamba nini hasa kilichotokea. Sasa wadau wawili watatu hapa wamejitokeza bwana kuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Komba 068 amesema kwamba kiukweli hakuna lolote hapo. Wameona Tembo kasifiwa ana nyimbo zake ambazo anazozitoa, na yeye pia akaona abadilishe game, aimbe kama Konde Teacher anavyoimbaga nyimbo za inspiration, alafu hawataki kusema ukweli kama hiyo ndio, hiyo ilikuwa ni kazi ya teacher kuwafundisha vitu vizuri kama hivyo. Wanasema kwamba wimbo huu alishatunga tokea zamani. Wimbo umetungwa hivi karibuni kwa ajili tu ya kufuata style ambayo anaimba Harmonize sasa hivi kuwafariji watu wa Tanzania. So huyo ni mmoja ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ama Boy Jeremia amesema kwamba bwana, kiukweli za uso hapa, kama una akili zako timamu utakuwa umeshajiongeza, umeelewa kilichotokea. Kuna mtu hapa anaitwa Aljabir Amor anasema kwamba huu ni uongo, huyu mzee anaongea uongo, huu wimbo umetungwa juzi tu baada ya kuona sasa hivi zinazo trend ni nyimbo za inspiration. So hayo ni maoni ya wadau. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba Diamond Platnumz kweli wimbo huu wa ZUWENA aliutunga takriban miaka 4 iliyopita kama jinsi Babu Tale alivyosema na video ikaja kushutiwa juzi na Ivan, au unahisi kwamba ni kweli kama jinsi hapa watu walivyo comment kwamba hapa bwana wamefuata upepo, sasa hivi wameona kwamba kitu au ngoma ambazo zinazo trend ni nyimbo za inspirational songs ambazo Harmonize ndio anazoziimba zaidi, na wenyewe pia wakaamua watoe hii ya kwao? Unahisi ni hivyo au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.